Karibu katika taarifa ya habari kutoka kwa msanii wenu Nyau My Glass. Kwanza ni muktasari wake. Valentine Day yazua balaa huko duniani. Wasanii wakera na nyimbo zao zisizokuwa na maadili. He, wanaume wame left group. Habari kamili, na tunaanza na habari za kitaifa. Valentine Day, heti siku ya wapendanao. Kwani umeambiwa upendo uko siku maalum? Mnapelekeshwa nyinyi kama punda vile. Mungu mwenyewe ameagiza tupendane siku zote za maisha yetu. Heti leo unamkuta msela ameweka kibunda chake anasubiri Valentine Day. Pumbavu zako. Yoyote anayejipendekeza kusherekea Valentine Day leo ameingia target na ngoja ni wanyoe. We hunyie. Anko Shebby, tia chorus.
Usilolijua bora unyamaze kimya, oh. Nakushauri acha akiba maneno, oh. Usilolijua bora unyamaze kimya, oh. Nakushauri acha akiba maneno, oh.
Wasipoelewa ili chorus watakuwa wanga. Tuendelee na habari. Wasanii. Ni kweli muziki wetu umeenda mbali. Jitihada mbalimbali zimetufikisha hapa tulipo. Asante sana Alikiba, Diamond Platnumz, Harmonize, Marioo, Rayvanny, bila kusahau malejendari wetu ambao wameanza harakati hizi na kupalilia njia ya muziki kufikia hapa tulipo. Lakini ndio tuseme kwamba hakuna mashairi mengine mazuri ya zaidi ya haya ya matusi. Mbona unaweza kuimba mapenzi lakini yanayoeleweka? Maneno ya humo sasa katika nyimbo zao za hivi sasa. Eti o zamandani tuteleze. Mimi simo ndugu zanguni. Hapo nimetoa mfano tu. Au ndio hadi mteleze pangoni ndio mnaona mashairi yamekaa sawa? Aka nimetoa mfano huo ndugu zanguni. Mashairi yenu hayana maana. Hebu acheni mara moja. Blalifulu nyie. Lakini pia bila kusahau niwape maua yao. Nyote wasanii ambao mnaimba vizuri, mashairi yenu yanaeleweka, hayana ukakasi hata kidogo. Ila si wanafahamika ndugu zanguni wanaimba hivyo? Basi na watonya. Nyie ambaye mnaimba vizuri, hata wazazi wetu wanawasikiliza na niwapongeze. Oya Anko Shebby, weka chorus nyingine ni waua walio left group hapa.
Usilolijua bora unyamaze kimya, oh. Nakushauri acha akiba maneno, oh. Usilolijua bora unyamaze kimya, oh. Nakushauri acha akiba maneno, oh.
Acha akiba maneno wewe. Mashoga. Sasa na nyie ambao mme left group mnamaanisha nini kwa mfano? Raha gani mnaiona hadi mna left group? Ramanongo aliwahi kuniambia kuwa walio left group anawaita wamejitoa. Wamejitoa wapi? Hivi hamna aibu ndugu zanguni? Yaani unamuonesha mwanaume mwenzako. Hata katika dini na vitabu mbalimbali vinatuambia anayekorogwa tope siku zote akizikwa mbavu zake zinabanwa mpaka mwisho. Hivi uogopi jamani? Achaneni na hayo, mbele kuna mazito sana. Sasa na nyie ambaye mnaishughulikia wenzenu, yaani huo ni noma kabisa kumpumulia mwenzako kisogoni. Ebo, kuna raha gani kubwa zaidi ya ile kutoka kwa wenzetu wa jinsia ya kike? Nasikia uchungu sana. Naumia. Moyo unaniuma. Nasikia ile kama ipo kama uraibu. Ukianza tu uachi. Acheni upumbavu wewe nyie. Mtakufa vinywa wazi.
Huu wimbo unaitwa Kipondo. Oya Anko Shebby, ngoja kwanza kidogo ni rap niwaoneshe jambo hawa wahu hao. Wanajua kwamba siwezi kurap. Chie. Hey, twende. A square nipo juu kama B52. Wengine wakilia kwa machozi ya kuhofia, zirudishia ku chie. Wanachemba nyanyukeni. Wewe kwanza ipaponyea yuzi. Siwezi kurap mimi. Mimi naenda na mwendo huu huu ambao tulioenda nao. Kabla ya kumaliza taarifa hii ya habari, huu tena ni muktasari wake. Valentine Day yazua balaa huko duniani. Wasanii wakera na nyimbo zao zisizokuwa na maadili. Ehe, wanaume wame left group. Na huu ndio mwisho wa taarifa hii ya habari kutoka hapa Nyau Maglass. Habari kamili nyingine tukutane baada ya miezi miwili. Mimi nimemaliza, tusitafutane ubaya. 2024 nitawanyosha sana nyie.
Yeah. Nyaungo mutu mkubwa, musalimie Chazi Kikoricho, bila kumusahau shemeji yangu murembo wanamwita Mama Amari au Rahma, mutoto mzuri kama malaika. Bie bie bie. Usalimie Robert Onesmo, mutu mkubwa, mutu ya Zambe na kubanga na ngarute sorola bie.
Asante kwa kusikiliza.